Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Labda nikwambie kwamba Meddie Kagere unaniuliza kwamba kwa nini acheze na nini. Meddie Kagere ni kwamba unajua mimi nikwambie nilishasema kwamba kitu ambacho kinaitwa uwezo hata utake kukificha, hata utake kuvurugia mtu sifa zake ama kufanya mtu umpoteze kwenye ramani, huwezi kufanya hivyo wakati watu wanamjua na mashabiki wanajua ukweli na uwezo wa mtu. Ni kweli hiyo ipo, hata uliona Samuel Eto'o aliwahi kufanyiwa hivyo Barcelona, Di Maria aliwahi kufanyiwa hivyo, Demba Ba aliwahi kufanyiwa hivyo, lakini hatima yake mwisho wake ukweli ulionekana na uwezo ukatakiwa na mashabiki. Timu ni ya mashabiki, timu sio ya kocha, timu sio ya kocha. Kwa hiyo muda utaongea tu, muda utaongea. Sifa za striker bora mara mbili ambaye amekuwa top scorer Rwanda, akawa top scorer Kenya, akawa top scorer Tanzania mara mbili, akawa top scorer mara mbili pia wa SportPesa. Na uliona hata mechi ya kwanza alivyoingia kwa dakika chache alizopatiwa, uliona alifumania nyavu, japokuwa ndio hivyo referee alihujumu goli, lakini hiyo tuachane nayo. Sisi tunachoangalia bado na kuonyesha kwamba uwezo wa Meddie uko pale pale, mashabiki wanajua na muda utaongea. Sitaki kuongea sana, lakini mwalimu asiyempa nafasi na janja janja zinavyofanywa ili labda wampoteze kwenye ramani tunajua, lakini haiwezekani kwa sababu ofa nyingi bado zipo na zipo wanakuambia ofa zipo. Mimi ninachosema niliwaambia na hao wanaotaka wanaoniambia kwamba kwa nini labda tusisaini nusu mkataba mpaka sasa hivi, kwa sababu naona Simba wanamzingua hawamchezeshi. Mimi nimeshawaambia wapoe, watulie, sababu sisi mkataba wetu bado tunauheshimu, umebaki mwaka mmoja na hatuwezi kwa sababu hajakiuka makubaliano, bado analipwa na nini. Kwanza tuheshimu kwanza mkataba, alafu mambo mengine nitaongea baadaye. Ni kwamba tuna mwaka mmoja mbele, tuna mwaka mmoja mbele na mkataba wako utaisha mwakani mwezi wa 5 hivi. Kwa hiyo zipo timu ambazo bado zinataka kumdaka kama mapema ili tusaini pre-contract, lakini hilo siwezi nikalizungumzia sana. Kwa sababu timu na zenyewe nimewaambia mpaka sasa hivi nakwambia ukweli, sitaki au mambo ya kusaini mkataba. Mimi naheshimu Simba, Simba ni timu nzuri, tumefanya nayo kazi vizuri na bado wanakidhi mahitaji yake vyote tulivyokubaliana. Mambo ya kutoenda uwanjani sio ya Simba. Mambo ya kutoenda uwanjani ni mambo yanayofanywa na kocha. Kwa hiyo yeye kocha huyo angejua kilichomtokea kocha mwenzake Mbrazili ambaye alikuja akakataa kumchezesha Meddie Kagere ndani ya Gor Mahia, kilichomkuta labda ulize au wasachi, ataona mwenyewe tu, sababu timu ni ya mashabiki. Mashabiki wakikosa raha wanamjua naye wapa raha. Kwa hiyo kocha huyo sijui atajibu nini mashabiki. Basi tuombe tu, muda utaongea. Asante sana dadangu, asante.